Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tuzungumzie hili hapa rasmi sasa, ni dabi ya Kariakoo, ufunguzi wa NBC Premier League msimu wa mwaka 2026 2027. Nikirejea nyuma kidogo kwa msimu kadhaa hapa nyuma, especially msimu wa mwaka jana, hamjawahi kumfunga mnyama Simba Lunyas. Especially yeye ndiye ambaye aliwahi kuwafunga kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Ndio. Ni sawa, ametufunga kwa mujibu wa bodi ya ligi, ni sawa lile kombe la kusema kwamba wapeni wao hili nalo wao watulie, lakini katika lile kombe ambalo la kusema kwamba CAF wanatia saini kabisa na kombe lao ukichukua hapa chini kumeandikwa CAF, sisi hatuwezi kukuacha. Yaani sisi piga piga, umetufunga umesuluhu. Na urudi nyuma, umeenda kidogo historia yako, lakini ukirudi nyuma ndani ya miaka 6 miaka 7 Simba katufunga mara moja, lakini yeye tumempiga mara 6 mfululizo na akatoa suluhu 2. Ya sasa hapo sisi tumefanikiwa katika maisha yetu kuliko yeye. Sisi tunajilinga tumefanikiwa.
Lakini yeye ndo anatoa uteja huu, ndio uteja umeanza kuondoka.
Unamfunga mara 6, anakufunga mara moja, unamfunga tena mara 6, anakufunga mara moja. Ndio ilivyo. Tangu miaka hiyo ya zamani ukichunguza historia kwamba sisi ndio tulomfunga Simba mara nyingi, ukiacha hii 6 tulomfunga mfululizo. Huko nyuma kabisa tunamfunga, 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 tumemzidi hata kumfunga. Kwa hiyo uteja wake yeye kwa sasa hivi, karne sasa hivi ya science na teknolojia, sasa hivi simu kiganjani, Simba ametufunga mara moja, basi tunakuambia ndani ya miaka 5 Simba atakuwa anatufunga mara moja, sisi tunamfunga miaka 5 mfululizo. Hatothubutu tena kutufunga tena, nakwambia Simba. Huyo hata mechi ya mazoezi sasa hivi hatumruhusu kutufunga.
Simba Sports hata mechi ya mazoezi
hatumruhusu kutufunga. Kama tulimfunga mara 6 mfululizo, tukasema hii moja tumwachie, basi hatutomwachia hata hii moja, rekodi yake tena ndio ishavunjika. Hatumruhusu kwa sababu ukimruhusu mtu anakuja kukunyea barazani. Hana maana kama yeye ukimruhusu mtu akufunge anakuja kunya barazani, basi sisi tutakuwa huyo mtoto tunamlea vibaya, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa huyu sisi tunavyomlea hivi leo kaja kutunyia sisi barazani, si ndio? Kesho atakuja kuwanyia masela wako geto. Kesho atakuja kunyia masela wako geto. Sasa huyu mtoto tutakuwa tumfundishi kitu kwa sababu atakuwa anawanyia masela. Na masela wewe unawajua jinsi walivyo. Pita Kinondoni, pita Magomeni Makuti hapo. Waone masela walivyotulia, pita Tandale, pita Sinza. Alafu unakunya ovyo ovyo. Unakunyaje ovyo ovyo mtoto? Mimi sasa hivi kuanzia leo natembea na lita 1 ya maji kwa ajili ya kumpa mchungaji popote anapojisaidia, namwambia chukua maji haya. Usijisaidie bila maji, sio vizuri. Sio vizuri, na sisi hatupendi. Unatoa udhu kwa sababu unatakiwa ujisaidie upewe maji. Sasa kitendo kile sisi hatukipendi, maskini ya Mungu. Mimi natembea na lita 1, nikimwona GB chukua maji, nikimwona si mchungaji chukua maji, nikimwona Mo chukua maji, Dr. Mo chukua maji ajisaidie ndugu yangu. Kwa hiyo mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatumruhusu hata ile moja kwa sababu anaharibikia ukubwani, maskini. Kajilinda utotoni, ukubwani anaalisha alisha. Kwa hiyo sisi mambo sasa hivi hatutaki. Na nikwambie kitu kimoja. Kitu kilichonisikitisha zaidi, ile paredi ya Simba, sio paredi ile, ni kama zamani tunasema mshikamano. Yaani kama tunaenda kipindi kile kama cha, yani kama muandamano fulani. Kitendo cha Simba kuandamana, alafu kitendo kile cha kuandamana Simba na basi zao zile mbili, alafu kuto kumuandika Mo, kimenisikitisha sana.
Kitendo cha Simba Sports Club kwenye zile gari zao mbili, Iriza zote mbili,
Swadakta zinapita mtaani, wamebandika kuwa kwamba wao ni wabingwa, japo itaki kuandikwa mabingwa, wale ni washindi, itakiwa waandike washindi wa CRDB. Ndio maana hutomuona mshabiki wa Simba ama kiongozi wa Simba aliyevaa tisheti ya bingwa, hakuna. Ukimuona nakupa milioni. Ukimuona mshabiki amevaa t-shirt ya Simba imeandikwa bingwa kwa kombe lile, nakupa milioni. Hiyo hakuna. Kitendo kile cha kwenda kuprint basi zile zinapita, hata mdhamini Mo kuandikwa tu ile Mo Energy hapa chini hakuna. Kimenisikitisha sana. Hiyo inaonekana ni dharau, ni dharau, ni dharau.
Kuna namna, kuna mkangariko hapo kati ya Jayrutty na Mohamed.
Hapo kuna sintofahamu kati ya Jayrutty na Mohamed Dewji. Alafu mpira haiendeshwi hivyo. Mpira unatakiwa uendeshwe mpatane.
Mshareholder. Kama mkitoa basi limeandikwa Jayrutty pale chini iandikwe More Energy. Sisi mbona basi letu limeandikwa Azam nani pale unakuta GSM, unakuta vinywaji vyake drink, sijui nini drink. Yeah. Ile ndio inavyotakiwa Sport Pesa. Sport umetaja vizuri. Abbas Tarimba atakuona. Abbas Tarimba muone kijana huyo. Abbas Tarimba muone kijana huyo. Imeisha hiyo. Ehe. Sport Pesa imeandikwa pale. Ile ndio umoja wa shareholder. Lakini nyinyi kutoandika lile basi lenu Mo ni kitendo cha kumkosea heshima boss. Boss akosewi heshima. Yaani kwa mfano wale wanasemaga msemo kwamba ex anuniwi, si ndio? Unaweza ukamnunia ex, alafu kumbe ex baadaye akaja kuwa boss. Msitununie. Ma ex msitununie. Ndio kaja kuwa mabosi baadaye.
Kwa hiyo Jayrutty amemkosea mwekezaji Mohamed.
Jayrutty amemkosea, amemkosea, amemkosea mara 40 Mohamed Dewji kutoandika lile basi More Energy pale chini, kwa sababu lile basi lilikuwa linatembea mtaani. Alafu lile basi limepigwa na kamera karibia 1000. Lile basi limeonekana na watu zaidi ya milioni 30. Kama angeandika More Energy pale angekuwa amepata tangazo kubwa sana kuliko hata timu zinavyocheza. Kwa hiyo kutomwandika pale ni kumnyima matangazo Mohamed Dewji ambaye ndio bosi mkubwa, ndio kapatikana wewe mwekezaji wa jezi. Mo akushindwa kununua hiliza. Ila imepeana majukumu kwamba wewe utanunua na ulitoa ahadi kwamba mimi nitanunua gari. Sasa hiyo, kwa hiyo kama umesema utanunua gari, basi ungemwandika na yule kuprint pale. Kwa nini umeandika Jayrutty kubwa ukashindwa kuweka ndogo More Energy? Ule ni ukosefu katika kibiashara. Hapo mimi ni mfanya biashara, ndio maana nazungumza hilo neno. Lakini wewe kama huna elimu ya biashara unaona kama napuyanga hapa. Lakini kibiashara ungeandika tu More Energy ingeenda dunia nzima. Kwa hiyo pale amemkosea. Na atoke hadharani amwombe radhi, au aende kisirisiri akamwombe radhi, au afanye tukio lingine linalofanana na hili, lakini tukio lingine linalofanana na hili tena basi.
Bwana,
Na katika wamevunja rekodi yao wenyewe kwa sababu umetembea na basi, ndio tuseme kwamba tusiwafuatishe sana kwa sababu hawaelewi. Wametembea na mabasi kwa sababu hata Abudi naye anatoaga mabasi yake karibia 500 anatembea nayo. Mmetembea na mabasi ndio mmeondoka zenu. Si ndio? Nyinyi mmetembea na mabasi yenu mmeondoka zenu. Lakini ilikuwa muende vizuri safari yenu na mfike vizuri safari yenu. Kitendo cha kwenda tu kunya mmevunja historia. Yaani hapa sasa hivi ukizungumza Simba Parade, yani natoka andika Google Simba Parade inakuja wazee wa kunya kunya.
Wale wanachokisema ya kwamba hawajaja kunya kwenye eneo la Jangwani, wamekuja kuwamwagia Jangwani.
mavi.
Sasa hapo nyewe mmemwagia nini?
Unajua kitendo cha mtoto wa kiume ukimwambia tu jisaidie hapo na akajisaidia, mchunguze mwanao hayupo salama. Mchunguze mwanao hayupo salama. Ukimwambia tujisaidie, kajisaidia pale pale. Mpekue. Mpekue. Kwa sisi wazazi tunaotunza watoto wa kiume Tanzania, mtoto wako ukimwambia jisaidie pale pale mchunguze, mchunguze. Haitakiwi hivyo. Mtoto wa kiume ukimwambia jisaidie, unaambia kidogo subiri, bado kidogo hayajaja. Hayajaja. Ndio maana nakwambiaje, mkienda maeneo fulani, Magomeni, Sinza, Tandale, Mwananyamala na Jela, alafu mnafanya hivi vituko mnavyovifanya, baada ya miezi 6 mashabiki wote wa Simba maarufu, mashabiki wa Simba wote maarufu, utasikia halo halo, na mashabiki wote wa Simba unawajua maarufu wote. Ni wataje?
Wewe tu utakavyoamua.
Kisugu, GB, Dr. Mo, mchungaji wa Simba, Mnandi, Mandala. Nawaambieni baada ya miezi 6 kila mtu atakuwa kavunjika.
Kavunjika nini?
Halo. Kisugu unasemaje? Halo. We Mandala nini? Aku babu. Kwa sababu kitendo alichokifanya kile ni kitendo cha kuvunjika. Kwa hiyo tunawahesabia miezi yao tu mpaka mwezi wa 6, miezi 6 kuanzia hivi sasa. Huu mwezi wa 7 mpaka mwakani mwezi wa kwanza hivi, mwezi wa pili hivi wanavunjika wote. Utasikia halo. Mimi nakwambia muite mchungaji, utasikia halo. Yaani hizi siku mbili tu hizi nilizokaa na mchungaji na hisi kabisa kashavunjika hizi siku mbili tu hizi. Hizi siku mbili hizi unazokaa na mchungaji. Mchungaji sasa ukimwita anaitikia halo. Nimwite hapa.
Anaitikia
halo, afa anakaa hivi. Ni dalili za kuvunjika hizo. Sisi haya mambo sisi hatuyataki hapa nchini kwetu. Kwa hiyo Tuwatahadharishe kwamba hicho kitendo mnachokifanya mtakunya sehemu za masela, itakuwa madhara.
Bwana, usajili wa upande wa Young Africans, turudi huku sasa. Msimu ujao ndiyo ligi kuu Tanzania bara rasmi, tarehe 14 ndiyo tarehe ambayo ligi inakwenda kuanza kuchezwa. Lakini pia vile vile dirisha kubwa la usajili tayari limeshafunguliwa na ziko tetesi zinasemekana ya kwamba Young Africans wameingia sokoni kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho kadhaa kwenye kikosi chao. Nyinyi mnataraji kuona kitu cha namna gani kutoka kwenye klabu yenu hasa?
Kwanza klabu yetu ni sikivu. Ninachoshukuru kwamba klabu ya Yanga tumepata rais kijana, president, kwamba hata Afrika nzima imemwamini. Ndio maana kumpa urais wa vilabu vyote Afrika, na hata dunia imemwamini kumpa mjumbe wa FIFA. Kwa hiyo hata sisi Yanga tumemwamini na yeye sisi anatuamini. Hakuna mtu ambaye anamsikiliza mtu wa chini katika viongozi wa mpira kama Hersi na Arafati. Ni watu ambao wanakupa sikio lao, unasemaje, wanakusikiliza. Katika upande wa usajili kuna ndugu yetu mdogo wetu Pacome Zouzoua ameumia. Ni ajali ile. Maana kuna kuumia, ile ni ajali. Kama ameumia au amepata ile ajali ya mpira Pacome Zouzoua, ni wazi kabisa kwamba namba moja kwamba hatoingia katika system ya wachezaji wa kigeni 12, atakuwa amewekwa pembeni kama alivyowekwa Yao Kouassi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.